Kuhusiana na yaliyojiri katika shule ya msingi ya Kakamega na kusababisha mkurupuko uliosababisha vifo vya wanafunzi 15.
Na huku waathiriwa wote wakiwa wamezikwa, wachunguzi wanasalia na maswali kwa wanafunzi walionusurika angalau kupata majibu kuhusiana na kilichojiri siku ya mkasa.
Na kama Raquel Muigai anavyotuarifu mtazamaji, ni kwamba maisha yamebadilika kwa wazazi waliowapoteza watoto wao na kwa wale pia wamesalia na majeraha kutokana na kile kinaaminika kuwa mchezo uliobadilika na kuwa mauti.
Ndio tukio la kwanza la kutatanisha katika shule ya msingi ya Kakamega, tukio lililofunga kurasa za wanafunzi 15 hapa duniani. Lakini ni nani aliyehusika? Nini kiliendelea? Kuna yule aliyokosa kuwajibika? Na iwapo ni hivyo, basi mbona? Futi 6 chini ni Nicole Achola, msichana aliyekuwa darasa la tano na ambaye alikuwa na matumaini ya kuwa mwalimu. Ila matukio yaliyoifikisha familia yake hapa bado yanaendelea kuibua maswali mengi usiku kucha.
She was so cheeky, never quiet. She never knew how to keep secrets. You will never gossip in front of her.
Ukimtuma hata kama amesahau, ati venye ukituma mtoto mara mbili tatu, mtoto unaona ana complain, wengine anakunjia uso. Nicole hata
Kifo chake Nicole Achola kimewaacha wazazi wake Dalmas Halusi na Belva Kahi bila majibu ya kumpa nduguye mdogo Riyad Sahil mwenye umri wa miaka 4.
Tukitoa Nicole morgue, venye watu walikuwa analia, anaambia nyamazeni, Nicole analala, acheni kupigia Nicole kelele, analala. Anauliza na Nicole sasa yuko wapi? Naambia ako hosi bado. Ati tunaenda kumchukua siku gani? Kaambia tutamchukua tu, hosi ameenda ni mbali, tutamchukua tu, usijali.
Wayne ambaye alikuwa nduguye mkubwa wa Nicole na aliyekuwa darasa la sita katika shule hiyo amekataa kurejea shuleni humo kufuatia tukio hilo.
Aliniambia kitu jana, "Baba, tena unataka nirudi hiyo shule?" Aki mimi sirudi hiyo shule, baba.
Na licha ya Dalmas kumpumzisha bintiye, taarifa kutoka kwa wale waliokuwepo zimemkosesha usingizi, akiamini kuwa bintiye alifariki kwa uchungu sana.
Alikuwa anajaribu kupull, anatoka na sweta ya mtoto. Anajaribu kupull, anatoka na short ya mtoto.
Patrick Asava anatueleza alikuwa miongoni mwa watu wawili waliofika shuleni humo mapema siku hiyo. Akiwa ni mwendeshaji pikipiki, alikuwa amefika kuwachukua watoto shuleni kuwarejesha nyumbani. Aliuvuta mwili wake Nicole katika eneo hilo la tukio.
Nikaona wanafunzi wengine tayari wameshakufa. The time naambia mwalimu mtoto amekufa, mwalimu anasema usiseme hivyo. Already mwalimu tayari machozi yanaanza kutoka. Naambia huyu hata tukibeba huyu hawa wamekufa. Mimi niliona pale kama mwenye amekufa tayari ulikuwa 10 tayari. Yaani nilikuwa tunabeba tukijua tu huyu ni maiti, sababu walikuwa wamekanyaga, wengine walikuwa wanatoa pofu. Yaani mtu amekufa lakini anatoa pofu.
Shule ya msingi ya Kakamega ni shule ambayo imejipa jina tukufu sana katika kaunti ya Kakamega kutokana na matokeo yake katika mitihani ya kitaifa, jambo ambalo limeshuhudia ongezeko la wanafunzi katika shule hiyo ambayo sasa ina wanafunzi 3113 na kulazimu wahusika kujenga ghorofa nyingine ya madarasa. Ghorofa ambayo siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi huu iligeuka na kuwa ghorofa ya mauti kwenye ngazi zilizo kwenye upande wa kulia. Ni katika eneo hili ambapo wanafunzi wengi walijipata katika hali ambayo hawakutarajia, wakilaliana mmoja baada ya mwingine hadi kufikia hapa. Wengi wa waliofariki ikiwa ni kutokana na ukosefu wa hewa. Haya yote yalitokea wanafunzi walipokuwa wakiondoka shuleni mwendo wa saa 10:30 jioni.
Nikaenda nikuwa kwanza kwa staircase, na nilifika staircase nikapata wengine wameshanitangulia na kijana amefanya hivi kwa ukuta watu wasipite. So vile watu walikuwa wengi wakasukumana, huyo kijana akashindwa na tukaanguka wote chini, tukaroll mpaka hapo chini penye ilikuwa.
Jack, likiwa sio jina lake, alinusurika kifo kwani alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa mwisho kuondolewa, kwani alikuwa chini ya wenzake.
Mimi nilikuwa hapo kwanza nilihesabiwa kama maiti. So vile tulikuwa kwa gari tukafika kwa gate, Nikakohoa na nikaamka.
Ilikuwa ndio muhula wake wa kwanza katika shule hiyo, ila anakumbuka sura ya kijana aliyemziba kwenye ngazi hizo.
Huyo kijana ambaye nilipata ameziba ukuta, nilikuja kugundua kwamba pia yeye alikufa.
Darasa lake Jack liko kwenye ghorofa ya kwanza ya jengo hili ambapo madarasa mengine ya darasa la tano yapo. Kila darasa lina wanafunzi wasiopungua 60 na kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo, kulikuwepo na mpangilio wa hapo awali kuhakikisha kuwa tukio kama hilo halijatokea.
We have instructed our teachers to be releasing them at an interval of 10, 5 minutes because there are many, so that they can be able to use the exits, those are the staircases, without congestion.
Lakini kwa wale walioshuhudia matukio ya siku hiyo, mpangilio huo haukuwepo. Walimu wa shule hiyo walikuwa wakiandaa mkutano kwenye ghorofa ya juu ya jengo hilo wakati huo.
Kufuatana sauti za watoto zilizotokeza pale ambazo sio za kawaida, ilitubidi tusongee kuona ni nini inaendelea. Bila shaka tukaona hii kelele inazidiwa, tukaamua kuruka fence.
Emmanuel Ohanga anafanya kazi katika shule ya upili ya Muslim ambayo imetengwa na shule ya msingi ya Kakamega na ua pekee.
Pahali sisi kutoka kwa shule hadi pale kwa fence kufikia shuleni, walimu walikuwa hawajafikia. Kwamba walikuwa meeting. Sasa tukashindwa kujua meeting. Hii kelele yote hawakuweza kusikia kelele ya watoto, hata kama ndio ni wakati wa kwenda nyumbani, lakini hii kelele, sababu hii kelele sio kelele ya kawaida.
Wale walionusurika wakielezea michezo mibaya ya wenzao.
Sasa venye tulienda tukafika kwa stairs tukapata watu wamejaa, pata watu wamejaa. Sasa watu huko nyuma wakaanza kutusukuma. Hata nimeamka hospitali.
Kati ya watoto 15 waliofariki, watano walikuwa ni kutoka darasa la 5 White.
To make sure that these spaces do not bring bad memories or memories of the departed soul to those who are there, we make sure that we rearrange the sitting plan of the class so that where they were sitting, either somebody else occupies the space or people who are sitting there are totally different.
Salma Bilal, mwanafunzi wa darasa la tano, alifariki hivi majuzi baada ya kutoka kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambapo alikuwa amekaa kwa muda wa wiki moja.
Mtoto ameongea na doc vizuri, akaniambia mimi nitaka kuongea na daktari. Mtoto ameongea na daktari, mtoto ameongea na nyanya yake. Kumbe mtoto ananiaga.
Tangu siku hiyo mamake Zaitun Bilal ameshindwa kutamka maneno yoyote, asitoke nyumbani kwake, hali yake ya afya ikizidi kudorora. Aidha, matukio ya siku hiyo yamebadilisha maisha ya wale ambao watoto wao walinusurika kifo.
Hali ya kufikiri ni kama imebadilika, kwa sababu anaongea kidogo, ananyamaza, anaongea anarukaruka, anaongea kama anasimama tena, ni kama akili zinapotea. Kijana can totally do nothing for now. Hakuna kitu anaweza fanya kwa sasa.
Inama Isa kainama akaokota kitu kenye kiko chini. Wakati mwingine utapata analia hiyo mgongo. Amekuwa mtoto mzuri wa kuelezea hadithi, yani akiwa kila wakati mtakuwa mnacheka kwa hadithi zake ambazo anawapa. Saizi ametulia tu, yake ni kuangalia, haujui anafikiria nini.
Kwa sasa Jack hawezi kuubeba mkoba wake au pia kutembea hadi shuleni kama alivyoweza hapo awali. Amekuwa akilalamika kuwa ana maumivu kwenye mgongo wake na kichwa pia. Kulingana na mamake, Jack alipelekwa hospitalini siku iliyofuata na madaktari kusema kuwa ubongo wake ulikuwa umefura, na madaktari walipoonya kuwa asifanye lolote, mamake akaamua kumwondoa hospitalini akapumzike akiwa nyumbani kupunguza gharama ya matibabu.
Because the learners have also been affected, their rate of absorption of the content is also affected. So we are even worried. We don't know if this thing will end and they get over it so that we can realize what we wanted.
Baadhi ya wachunguzi tuliozungumza nao katika afisi ya upelelezi wa jinai mjini Kakamega, wanafunzi 38 wanatarajiwa kuandikisha taarifa. Lakini sio kazi rahisi, kwani hawa ni watoto na muda utahitajika kupata taarifa kutoka kwao. La zaidi ni kuwa ripoti kutoka kwa mamlaka ya kudhibiti majengo nchini pamoja na ile ya tume ya kuajiri walimu zinatarajiwa kabla ya ripoti maalum kuwasilishwa kwa Wizara ya Elimu kuhusiana na uchunguzi wa tukio hilo. Kufikia Sasa shule ya Kakamega imebadilisha jinsi wanafunzi hao wanaondoka kwenye ghorofa hiyo kwa kuwatenganisha wanafunzi wa kike na wa kiume, wote wakitarajiwa kutumia ngazi tofauti, walimu wakilazimika kuwa hapo kila wakati. Kwa wale ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine, siku zinavyozidi kupita ndivyo labda wanaamini kuwa machungu yatapungua kwa makovu yaliyosalia. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.